Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Sportleo, karibu tena ikiwa ni time nyingine nzuri tumeweza kupatana hapa hapa ndani ya Sportleo, sehemu pekee ambayo tunakupa wewe kile kilicho bora kwa kuweza kusogezea zile stori zote za kimichezo, kitaifa, kimataifa, burudani, bila kusahau matukio mbalimbali viwanjani. Na leo katika Danadana Viwanjani na kusogezea story ambayo inahusiana na kocha mpya wa Yanga, panamzungumzia bwana Zlatko, ambapo kocha huyo mpya ameweza kusema kwamba wachezaji wapo vizuri, wanahitaji muda. Taarifa zinaeleza kwamba kocha mkuu wa klabu ya Yanga amesema kuwa amewaona wachezaji wake wakionyesha kiwango bora kwa kila mmoja, ila wanahitaji muda wa kuweza kuzoeana zaidi. Zlatko raia wa Serbia amesaini dili la kuweza kukinoa kikosi cha Yanga kwa miaka 2, ambapo kocha huyo ameweza kuchukua mikoba ya aliyekuwa kocha mkuu wa klabu ya Yanga, panamzungumzia Luc Eymael raia wa Ubelgiji ambaye alifutwa kazi mazima Julai 27, 2020 mara baada ya kuweza kumaliza msimu wa 2019-2020 ambapo Yanga waliweza kumaliza nafasi ya pili kunako msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na kocha huyo Luc Eymael aliweza kuchukua mikoba ya aliyekuwa kocha wa timu hapa, anamzungumzia Mwinyi Zahera Papa, ambapo pia kocha huyo aliweza kutimuliwa na nafasi yake ikachukuliwa na Luc Eymael. Na Luc Eymael mara baada ya kumaliza mchezo wa mwisho wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara aliweza kufungashiwa virago na nafasi yake ikachukuliwa na Mserbia huyo hapa anamzungumzia bwana Zlatko. Sasa kocha huyo aliweza kukishuhudia kikosi chake Agasti 30 kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi, ambapo Yanga iliweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, ambapo timu hii ilicheza na moja ya timu moja kutoka pale maeneo ya Burundi, na magoli ya Yanga yaliweza kuwekwa kimiani na Tuisila Kisinda, ambapo mchezaji huyu aliweza kusajiliwa kutokea pale maeneo ya Kongo katika klabu ya AC Vita, pamoja na mchezaji mwingine hapa anamzungumzia Michael Sarpong, ambapo alifunga goli la pili kunako kipindi cha pili na kufanya Yanga kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Mabao ya Yanga sasa yaliweza kufungwa na Tuisila Kisinda kunako dakika 38 ya mchezo kwa pasi murwa ya Fei Toto pamoja na Michael Sarpong dakika ya 52 kwa pasi ya Ditram Nchimbi. Wachezaji wote hao wakiwa ni sajili mpya ambao wanaunga kile kikosi cha Yanga cha wachezaji 28. Kocha huyu amesema kwamba, nikimnukuu maneno yake, alisema kwamba nimeona wachezaji kila mmoja ana kitu chake, ila kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza bado ninaamini wanahitaji muda ili kuwa bora zaidi. Yanga itafunga pazia ya Yanga itaweza kufungua pazia la mechi ya Ligi Kuu Bara msimu 2020 2021 dhidi ya Tanzania Prisons uwanja wa Mkapa majira saa 1 kamili usiku, ambapo tarehe itakuwa ni tarehe 6 ya mwezi wa 9 mwaka 2020, ambapo Yanga itakuwa inashuka dimbani kuweza kuwakaribisha Tanzania Prisons. Lakini kwa upande wa pili tutazame taarifa ya mwisho ambayo inahusiana na mshambuliaji wa klabu ya Young Africans, ambapo yeye ndo ameweza kufunga pazia la wachezaji ambao waliweza kusajiliwa na klabu ya Young Africans. Hapa anamzungumzia Yacouba Songne, mshambuliaji wa Yanga, ambapo kwa siku ya jana ameweza kuwasili hapa Bongo na akiweza kutokea nchini kwao Burkina Faso. Songne anaungana na wachezaji wenzake kambini jumla kwa ajili ya maandalizi ya Ligi Kuu Bara inayotarajiwa kuanza kutimua vumbi Septemba 6, ambapo msimu uliomalizika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ndo alimaliza nafasi ya kwanza wakiweza kuchukua kombe mara tatu mfululizo, huku Yanga kushika nafasi ya pili na nafasi ya tatu ikaweza kushikiliwa na Azam FC. Sasa ya hivi boresha kikosi chao kwa kuweza kusajili baadhi ya mabeki, viungo wa kati pamoja na washambuliaji ili kuangalia msimu wa 2020 2021 utakuwaje. Yanga ambayo imeweza kumsajili Songne ameweza kutoka katika timu ya Asante Kotoko na mchezaji huyo ameweza kuwasili hapa nchini jana tayari kuungana na wachezaji wengine. Songne ambaye amesaini dili la miaka 2 amesema kuwa anafurahi kuwa sehemu ya timu na anafurahi kwa mapokezi aliyokutana nayo. Ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii uliotoka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia komenti yako kupitia hapa ndani ya Sportleo. Kwa sasa hivi ni kuage tu nikwambie bye bye.